Tupo Tabora, tupo Dodoma.
Bado mko Tabora Tanzania Prison?
Eh.
Bado hamjasafiri?
Bado hatujasafiri.
Nakwambia sisi tumefanya mazoezi ya mwisho leo kwa ajili ya mechi yetu ya kesho na Young Africans.
Bwana, sakata ambalo linaihusu klabu ya Tanzania Prison na Young Africans, mchezo ambao itakiwa ucheze pale Sokoine, lakini baadaye itabidi uende kuchezwa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Mchezo huo bado umekuwa kizungumkuti mara baada ya taarifa ya bodi ya ligi, lakini pia kwa upande wa Tanzania Prison mpaka sasa bado wako Tabora. Mara baada ya hiyo taarifa kuonyesha mchezo utachezwa pale Dodoma kwenye dimba la Jamhuri, lakini inaonekana kuna mvutano ambao unaendelea ndani ya pande zote hizo mbili, kwa maana Young Africans, Tanzania Prison, lakini pia na bodi ya ligi. Mara baada ya taarifa, inaonekana Tanzania Prison walikuwa na vikao vingi ambavyo walikuwa wanajaribu kufikiria namna gani wanaweza kafanya kaingia kwenye mchezo, lakini kuna vitu ambavyo wao wameanza kuviona kwamba kuna ukiukwaji mkubwa wa kanuni, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba nina taarifa ambazo zinazungumza kwamba Tanzania Prison bado wako Tabora, hawajasafiri kwenda Dodoma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mvutano ni mkubwa sana. Simu zinapigwa upande wa Yanga, zinapigwa upande wa Tabora, zinapigwa zote zinaenda pale bodi ya ligi na vitu kama hivyo. Lakini upande wa Tanzania Prison wao wanasimamia kwenye jambo lao ambalo walikuwa wamezungumza na kiongozi kutoka bodi ya ligi na kila kitu kiko sawa. Nakumbuka kwenye barua ambayo bodi ya ligi wametoa maelezo, wamezungumzia tu uwanja wa Sokoine, lakini hawajazungumzia kama kulikuwa na uwanja wa Tabora, kama uwanja wa Tabora uko katika level ya kuchezea. Na wao kama kwa maana Tanzania Prison waliomba watumie uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Sasa mvutano unaendelea mpaka dakika hii, ni kwamba taarifa nazozipata Tanzania Prison bado hawajatoka pale Tabora na hawana ratiba natoka saa ngapi, lakini kuna kitu ambacho wanakisubiri kutoka bodi ya ligi ambacho ndicho ambacho kinaweza kawawezesha wakaondoka Tabora na kuelekea Jamhuri Dodoma. Nini ambacho kitaenda kutokea? Mpaka sasa hivi natafuta viongozi wa Tanzania Prison angalau watuambie chochote. Nilimtafuta afisa habari akupokea simu yangu, lakini hapa namtafuta meneja wa Tanzania Prison Benjamin Asukile.
Safi, mambo vipi?
Safi bwana, habari za Dodoma?
Tupo Tabora, tupo Dodoma.
Bado mko Tabora Tanzania Prison?
Eh.
Bado hamjasafiri?
Bado hatujasafiri.
Uko live kupitia Like Media.
Eh?
Kama meneja wa Tanzania Prison uko live kupitia Like Media.
Eh.
Ya tutaka tufahamu kama meneja wa timu, tulijua pengine mmeshafika Dodoma mpaka sasa. Taarifa imetoka toka jana. Nini ambacho imekwamisha mpaka sasa hivi mko Tabora?
Mimi nafikiri taarifa kamili anazo afisa habari.
Ndio.
Afisa habari ndio ana taarifa kamili.
Kwa timu bado haijaanza hata kutoka.
Kwa yeye na ukiongea naye anaweza kukupa ABC.
Lakini kwa taarifa kwako kama meneja, timu bado haijaanza kutoka.
Timu huku bado haijaanza kutoka.
Haijaanza kutoka.
Eh.
Labda kuna mchezaji yoyote ambaye pengine kuelekea kwenye maandalizi kuelekea katika mchezo kama meneja hayuko katika hali ya kawaida kiafya?
Hayo mambo mengine bwana. Ya kiufundi zaidi nafikiri wanajua wenyewe walimu. Mimi huko kwenye jambo hili niko mbali sana nao.
Kama meneja sasa, shughuli ya meneja ni ipi?
No, mimi sio meneja.
Ndio.
Mimi sio meneja, meneja yuko. Labda nikupe simu ongee naye.
Wewe nafasi yako Tanzania Prison ni kama nani?
Mimi kama kit manager.
Kit manager, okay.
Ya. Ila meneja huyu hapo anaweza kaongea naye.
Basi sawa. Hebu niongee naye.
Nipe simu.
Mpe simu niongee naye. Halo meneja. Habari ya muda huu?
Halo.
Habari ya muda huu meneja?
Kwema.
Kwema, mambo yanaendaje?
Mambo salama tu, habari ya kwako?
Safi kabisa. Na najua naongea na meneja wa Tanzania Prison. Mimi naitwa Lugano Israel kutoka Like Media. Uko live sasa hivi tunazungumza hapo. Sasa watu wangetaka kufahamu jina lako unaitwa nani na tuambie meneja wa Tanzania Prison.
Sikusikia, unasema?
Nasema tuna uko live kupitia Like Media. Tunazungumza moja kwa moja kufahamu kinachoendelea hapo Tabora kwa timu ya Tanzania Prison. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwamlima, meneja Tanzania Prison.
Okay. Amlima.
Ndio.
Olafu Amlima.
Olaf Mwamlima, Olaf Mwamlima ndio.
Nakufahamu na umechezea pia Tanzania Prison.
Ndio.
Ya Olaf Mwamlima, hebu tuambie kuhusiana na kinachoendelea Tabora. Nasikia hapo hamjasafiri bado, bado mmekwama Tabora. Olaf Mwamlima. Olaf Mwamlima.
Hello.
Olaf Mwamlima.
Ndio, nakusikia, niko nakusikia.
Sawa, nasema vipi kikosi chenu? Nasikia bado mmekwama, mko Tabora hapo.
Nakwambia sisi tumefanya mazoezi ya mwisho leo kwa ajili ya mechi yetu ya kesho na Young Africans.
Na mnatarajia kusafiri lini sasa kuelekea Dodoma?
Ni muda wote tutasafiri kwenda ambapo mechi itakapokuwa inachezwa. Baada ya taratibu zote zitafuatwa, basi tutaondoka muda wote kwenda ambapo itapangwa mechi ichezwe.
Kwa maana ukisema itakapopangwa kwa taarifa ambayo imetoka maanake ni Dodoma. Kwa kuna kitu ambacho kama Tanzania Prison mnakiweka sawa sawa.
Hatujakiweka sawa sawa.
Nasema kuna kitu ambacho Tanzania Prison mnakiweka sawa sawa kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba mchezo
Sisi bwana, sisi hatuchagui viwanja.
Ndio.
Kwa hiyo yani sheria, kanuni zitakapoturuhusu, tutakapokuwa tumeamua kucheza na wanaopanga mambo ya mpira ambayo ni bodi ya ligi, yani sisi tutacheza popote, wapi ni saa ngapi tutacheza. Kwa hiyo kama kuna bodi ya kupanga watu wa kucheza mechi, tutakuwepo hapo na tutacheza mechi.
Kwa hiyo mpaka dakika hii bado hamjajua uwanja gani utatumika, ni Ali Hassan Mwinyi au ni uwanja wa Jamhuri Dodoma?
Sisi popote tutakaponua Ali Hassan Mwinyi iwe Jamhuri, tutapeleka timu. Yaani kwa hiyo bodi ya ligi labda ukiongea nao wao ndio watajua mchezo rasmi ni wapi kwa urahisi, ndipo hapo tutakapocheza sisi, ambapo huo mchezo utakuwa na upanga wao.
Kwa hiyo mpaka dakika hii bado hamjapata taarifa rasmi sasa ya kwamba mnaenda wapi kutoka bodi ya ligi kama nyie Tanzania Prison.
Inawezekana na sisi tukawa tunasikia tu kama unavyosikia wewe, unavyoona wewe kwamba mechi ita Dodoma, lakini sisi kwa sasa tuko Tabora tunajiandaa na mechi ya Yanga popote tutakapoamuliwa kwenda kucheza.
Lakini mnajiandaa kwenye mechi ya Yanga kwenye uwanja upi? Maanake mnajiandaa kwenye uwanja huo wa Tabora, si ndio?
Asubuhi tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kwenye uwanja ambao wa Tabora, tunasubiri maelekezo mengine itakuwaje.
Asante sana Olaf Mwamlima kwa kuungana nasi kwa kutuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. La, kama kuna chochote ambacho ungetaka kutuambia.
Tuko pamoja. Kama tutakuwa tunaondoka basi tutatoa taarifa kwamba sasa tunaelekea wapi, lakini kwa sasa tuko Tabora.
Asante sana.
Haya.
Nashukuru.
Bilinge bado mpya.